Karibu sana kwenye makala maalum kutoka soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa miaka 30, soko la hisa la Dar es Salaam DSE limekuwa zaidi ya soko la uwekezaji. Limekuwa chachu ya ndoto, fursa na mageuzi ya kiuchumi, kuanzia kuwezesha wawekezaji binafsi, kusaidia uokoaji wa biashara na kampuni, hadi kuchochea upatikanaji wa mitaji kwa maendeleo ya taifa. DSE limeendelea kuwa sehemu muhimu ya safari ya maendeleo ya Tanzania. Tunapoadhimisha miaka 30 chini ya kauli mbiu miaka 30 ya kuchochea ukuaji jumuishi na uwekezaji endelevu, tunatafakari historia ya mafanikio iliyojengwa juu ya ubunifu, uthabiti, uaminifu na maono ya pamoja na ustawi kwa wote. Safari iliyofungua milango kwa Watanzania wengi kushiriki katika ujenzi wa uchumi na kutengeneza utajiri endelevu. Haya si maadhimisho ya miaka 30 pekee, ni simulizi ya mafanikio, dira ya matumaini, ni mwaliko wa kushiriki katika mustakabali wenye fursa zaidi. Miaka 30 ya kuendesha ukuaji, miaka 30 ya kujenga kesho bora, na safari bado inaendelea. Mimi naitwa Baby Kabae, ndio naongoza maongezi haya kwa niaba ya DSE. Lakini siku ya leo nimepata fursa adhimu sana kukutana na mmoja wao waanzilishi wa CMSA enzi hizo miaka 30 nyuma. Ni Mama Masinda au Ms. Nasama Masinda, a Tanzanian lawyer and capital markets regulator. She holds a Bachelor of Laws from the University of Dar es Salaam and an MBA from the University of Strathclyde, Scotland. She is an advocate of the High Court of Tanzania. She began her career at the Ministry of Finance as a finance management officer in the Department of External Finance. In 1996, she was seconded to the newly established Capital Markets and Securities Authority, CMSA, which had been created by the Capital Markets and Securities Act of 1994 and became operational in 1995-1996 financial year. She rose through the ranks to become Director of Legal Affairs and Enforcement before being appointed Chief Executive Officer of the CMSA. In that capacity, she led the assessment team that resulted in CMSA becoming a full member of the International Organization of Securities Commissions, IOSCO, in April of 2011, one of only 6 African regulators to achieve that status at that time. She subsequently chaired the CMSA's National Committee on the Demutualization of the Dar es Salaam Stock Exchange, DSE, and has been actively involved in regional integration initiatives as a member of the East African Securities Regulatory Authorities, EASRA, and as chairperson of the SADC Committee of Insurance Securities and Non-Bank Financial Authorities, CISNA, CESNA, from 2007 to 2009. Today, she serves as Board of Chair at FINCA Tanzania. Her 3-decade career places her at the defining moments of Tanzanian capital markets, the establishment of the CMSA, the enforcement action that delisted NICOL in 2011 for failing to submit financial results, the IOSCO admission that signaled regulatory maturity, and the oversight of landmark transactions such as the CRDB rights issues and Vodacom's initial public offering. Karibu sana, Mama Masinda. What a heavy, heavy, heavy CV introduction. Imemaliza kipindi kabisa.
Asante Baby Kabae, nafurahi kwa hapa, marahaba.
Shikamoo.
Thank you for having me.
Asante sana.
Asante kwa kunikaribisha.
Thank you so much.
Yeah.
Hongera sana.
Asante, asante, asante.
Madam Nasama Masinda, niambie kwa maneno yako, nimeongea mengi kwa lugha ya Kiingereza, labda kuna mtazamaji wangu hapo nimempoteza. Kwa maneno yako unaweza kunipatia au kujitambulisha CV yako kwa vile unavyoijua wewe.
Asante. Mimi kama ulivyosema naitwa Nasama Masinda, ni mstaafu. Lakini kwa taaluma mimi ni mwanasheria na pia nina shahada ya uzamili katika masuala ya biashara. Kwa sababu tuko kwenye masuala ya DSE hapa, nitajikita zaidi kwenye masuala ya masoko ya mitaji na dhamana. Kama ulivyosema, mimi nilianza kufanya kazi katika mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana nikitokea Wizara ya Fedha, ambapo nilifanya kazi kwa zaidi ya miaka 10 kule. Na wakati wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana inaanzishwa, nikahamishwa. Kwanza niliazimwa. Nilihamishwa CMSA kwa mfumo wa kuazimwa, ambapo unaazimwa kwa miaka 2. Baada ya hapo inabidi uamue kama unabaki kule ulikoazimwa ama unarudi kule ulikokuwa unafanya kazi. Kwa mimi niliazimwa mwaka 96, nikaingia Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kama afisa wa sheria. Nikafanya kazi nilikuwa kwenye idara ya sheria. Baada ya miaka 2, 96 na 97, 98 ilivyofika ikabidi niamue kama narudi ama nabaki. Kwa hiyo nikaamua kubaki na nimebaki hapo, nilibaki hapo Capital Markets and Securities Authority au Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana mpaka nilipostaafu. Kwa hiyo nilianzia kama afisa, nikaja nikawa mkurugenzi wa sheria, baadaye nikapata bahati ya kuwa afisa mtendaji mkuu
Hongera sana, sio jambo dogo.
na hapo ndipo nilistaafu, nilifanya,
Right. Sio jambo dogo. Unaonaje sasa hivi wakati ukiangalia CMSA na DSE, taasisi mawili ambayo yalianzishwa enzi ambao ulikuwepo, wakati ule ilikuwa kama unit, wakati inaanza tu unit tu, yani kasehemu kadogo kwenye Benki Kuu.
Kalitokea Benki Kuu na walichukuliwa watu kutoka Benki Kuu, waliazimwa wengine kutoka Benki Kuu, na kama sisi tuliazimwa kutoka Wizara ya Fedha, ndio kuifanya hiyo, ndio kuanzisha hiyo taasisi ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana.
Ndio.
Tulikuwa na bosi wetu marehemu Dr. Mboya, Mungu amlaze mahali pema peponi, yeye ndio alikuwa kiongozi wetu.
Sasa unaonaje ukiangalia haya mataasisi makubwa yamekuwa giants? Na ukijua kwamba kuna mkono wako ambao ulipita pale, nini haswa ndio ilikuwa inawapatia ari au msukumo wa kufanya juhudi na kazi yani kazi njema ambayo mlifanya, kwa sababu sasa hivi zimesimama zenyewe, lakini nyie ndo mmebeba historia yote?
Labda ni jibu kwa kusema hivi, ilikuwa ni mambo mapya. At least kwangu mimi ilikuwa ni mambo mapya. Hata kama nilisikia wakati wa kusoma, especially nilipokuwa nafanya degree yangu ya pili, lakini ni vitu huku Tanzania havikuwepo. Kwa hiyo unasoma tu ili ufaulu mtihani, lakini yani vitu vina kama vinapita tu, unasoma unafaulu mtihani. Sasa nilivyokuja hapa, nilivyoingia capital markets, ndio nikaanza kurelate na vile vitu nilivyokuwa nikisoma. Na kusema ukweli, mimi viliniteka nafsi yangu kusema ukweli. Pili, kilichokuwa kinanisukuma nilikuwa naona uhusiano wa moja kwa moja ya juhudi yangu na matokeo. Unajua ukiwa kule Wizara ya Fedha mko wengi, mko wengi, mko wengi. Kwa hiyo hata wewe kipande chako kidogo na mwenzio anafanya kama hivyo hivyo. Lakini hapa ukawa unaona kwamba hiki nilichokisimamia au nilichokikimbiza pamoja na wenzangu, sisi ndio tumekifanya kimetokea. Kwa hiyo kulikuwa na uwiano wa karibu sana na matokeo pale mwanzoni ya.
Na wakati mlikuwa mnatengeneza mifumo.
Yes.
Nimezungumza na afisa watendaji wakuu wastaafu wengine ambao kila mmoja alikuwa anakuja baada ya mwenzake kuleta mfumo, labda kutoka analojia. Nilizungumza na Dr. Kibola, yake ilikuwa wakati huo ni regulators kwenye kutengeza sheria. Wewe mchango wako hasa ulikuwa upande upi?
Sawa, kama nilivyosema, mimi niliingia pale kama mwanasheria na nilikuwa mimi na Dr. Kibola tu kwenye hiyo idara. Kwa hiyo tulikuwa wanasheria wawili. Kwa hiyo katika kutengeneza zile sheria tulifanya kazi kwa karibu sana. Yaani tulikuwa ni sisi tu ndio hao tuna draft, kwa sababu hata kule ukienda Attorney General Chambers, kazi ya kuandika sheria ni kazi ya Attorney General. Kuna watu wanaitwa waandishi wa sheria, wanaitwa parliamentary draftsman. Lakini kwa sababu hiki kitu kilikuwa ni kitu kipya na sisi ndio tunakijua, kwa hiyo sisi tulikuwa tunachukua jukumu la kuwaziandika, tunazipitisha kule na kuwaelimisha wale madraftsman ili waweze kuzielewa na kuzikimbiza zije zikawa sheria. Kwa hiyo nilishirikiana, nilikuta sheria ya masoko ya mitaji na dhamana imeshatengenezwa na taasisi imeshaanzishwa, lakini kulikuwa na regulations na taratibu ambazo zinakuja chini ya sheria nyingi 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 kwa kila nyanja Wa kila sehemu au kila nyanja katika masoko ya mitaji na dhamana. Kwa mfano, kulikuwa na baada ya sheria ya masoko ya mitaji na dhamana, kuna section inazungumzia, kwa mfano, inazungumzia uwekezaji wa pamoja, ambapo ndo tunazungumzia mambo kama UTT. Kwa hiyo lazima uitengenezee taratibu. Je, hizo baada ya kuziestablish, baada ya kuziunda zinafanya kazi kwa namna gani? Lazima uzitengenezee taratibu. Kwa hiyo mimi kazi yangu chini ya Dr. Kibola, kwa kushirikiana na Dr. Kibola, ilikuwa kutengeneza hizo taratibu mbalimbali ambazo zitasimamia utendaji katika nyanja mbalimbali katika masoko ya mitaji na dhamana. Kwa mfano, kulikuwa na taratibu hizo za uwekezaji wa pamoja, kulikuwa na taratibu za kutoa leseni kwa watendaji mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi mchango wangu katika sheria ilikuwa hiyo, kufanya kazi na katika idara na wakati huo bosi wangu alikuwa Dr. Kibola. Kwa hiyo tulishirikiana kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza hizo taratibu.
Mwaka 1996, na naweza kujaribu kufikiria kwamba wakati huo sioni kama kwamba nchi nyingi Afrika, labda chache, ndio zilikuwa zinauelewa kwa wananchi wake kuhusiana na masoko ya mitaji au soko la hisa. Wengine walikuwa wameanza, lakini sifikiri wananchi wao walikuwa na elimu hiyo. Je, wakati wa hapa Tanzania, wakati mnafanya hiyo drafting, sijui sheria, taratibu, regulations, wananchi wa Tanzania wakati huu walikuwa na mwamko upi kwenye masuala ya masoko ya mitaji na hususan soko la hisa ambalo lilikuwa inaenda kuanzishwa na timu yenu?
Ni sahihi kabisa unavyosema kwamba uelewa ulikuwa mdogo sana. Ulikuwa mdogo sana, na katika kuanzishwa kwa haya masoko, wafanyakazi wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana wenyewe pia walikuwa wanapatiwa mafunzo. Kwa hiyo tulienda nchi nyingi sana katika kujifunza. Kwa hiyo baada ya sisi kujifunza ndio sasa tukaona hiyo gap. Of course tulikuwa tunajua kwamba kuna hiyo mapungufu hayo kwamba wananchi hawana uelewa kabisa, na huwezi kukianzisha hiki chombo kikafanya kazi bila ya wananchi au watakaoshiriki kwenye hilo soko. Kwa hiyo kazi kubwa pia ilikuwa kufanya elimu kwa umma. Ilikuwa kazi kubwa sana ya mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, kwamba kwa kawaida hizo taasisi kama mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana ni taasisi ya kudhibiti, ni taasisi ya kusimamia utekelezaji wa sheria na watu wanaifuataje sheria. Lakini kwa ajili ya mazingira yetu, mamlaka ikachukua pia jukumu ya kuelimisha umma. Kwa hiyo uelimishaji wa umma ulikuwa katika mojawapo ya sehemu kubwa katika mikakati yetu ya kuendeleza hili soko au kulianzisha hili soko.
Watanzania walikuwa wanaogopa nini hasa wakati huo? Wakati mnafanya elimu au mnaenda kuwaelimisha au mnazungumza nao, nini hasa walikuwa wanaogopa?
Kusema ukweli, mimi nilikuwa naona kwamba wanaona ni vitu ambavyo si vya hapa, hivyo vitu mnavyoongea sio vitu vinavyotuhusu sisi, umeona eh? Hiyo ndio kitu nilichokuwa naona. Lakini kidogo nakumbuka hata mabrokers wengine ambao wengine ni famous brokers sasa hivi. Nilivyoingia Capital Markets, tulikuwa tunatembea kwa mguu, mimi na Dr. Kibola tunagonga kwenye milango ya prospective watu ambao tunatarajia wataweza kuwa ni washiriki kwenye masoko. Kwa mfano, wanaweza kuja kuwa madalali kwenye soko. Nakumbuka kuna siku nilipanda vingazi vya jengo moja. Jengo moja limevunjwa sasa hivi, liko hapo mtaa wa ambako ilikuwa juu ya Daily News wakati huo. Tunapanda huko na Dr. Kibola kwenda kumueleza huyo mtu, sitamtaja jina, kwenda kumueleza, kumshawishi kwamba aje Capital Markets, tutampa training ili aweze kupata leseni. Kwa hiyo ilikuwa kazi kweli kweli, hata watendaji wa kwenye soko na wenyewe ilibidi tuwaelimishe na kuwaomba. Umeona? Mwingine alikuwa na ofisi huku Samora. Again tunaenda na Dr. Kibola. Mimi naye tunaenda kwa mguu. Tunaenda tunakaa naye tunamuelimisha. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa changamoto kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kidogo kidogo tuliweza. Na nadhani pia umma kwa kawaida, hasa umma wa Tanzania, wanajifunza sana kwa kuonyeshwa. Akiona fulani amefanya kitu fulani na akapata kitu fulani au akapata mafanikio fulani, ni rahisi zaidi yeye kukubali na hata kwenda kumshawishi mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba tumepata mafanikio kwa kuonyesha kwamba hiki kitu kweli kinawezekana.
Kweli, kwa sababu usipoona mfano basi unaona kwamba hii haiwezekani.
Yeah. Wazungu wanaita demonstration effect.
Right.
Yeah.
Okay. Na wakati huo uliamini kweli kwamba wananchi wa kawaida wanaweza kuelewa uwekezaji wa hisa?
Niliamini ndio.
Kutokana na nini?
Kwa sababu niseme tena, yani sio sayansi ya huko kwenye sayari. Yani kuna wafanyabiashara wa Tanzania ambao hawana visomo vikubwa lakini wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo kuparticipate huko kwenye masoko ya mitaji itamshinda nini mtu? Umeona? Kwa sababu kuna watu na unaambiwa kwamba watu ambao ni wamekuwa madalali wazuri sana ulimwenguni, naambiwa kuna hiyo dhana, wamekuwa wale wafagizi wale wanaofagia kwenye New York Stock Exchange, wale wanaokuta yale makaratasi baada ya mabrokers kutupa chini. Those some wale ndio wamekuwa the biggest nani, very successful market participant, watu waliofanikiwa sana katika kushiriki kwenye soko. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba uhitaji kuwa mtu mkubwa sana au elimu kubwa sana kuweza kufanikiwa ukiwekeza kupitia masoko ya mitaji na dhamana.
Unao mfano mmoja, hata kama hutamtaja jina, wa mtu ambaye unahisi hakuwa na elimu hiyo lakini amefanya vizuri sana kwenye soko la hisa kupitia biashara zake na labda uwekezaji wake?
Off the top of my, labda unipe muda kidogo nitamkumbuka, lakini wapo.
Utamkumbuka.
Wapo.
Na IPO ya NMB mwaka 2008, kutengwa kwa Tanzania pekee ilikuwa na ujumbe gani kwa taifa kutokana na kwamba tumetoka kupitia privatization?
Yeah. Hiyo swali zuri sana. Na kwanza katika haya mageuzi ya katika sekta ya fedha na uchumi, nyuma yake kulikuwa na dhana kwamba na Watanzania wasiachwe pembeni katika haya mageuzi. Ndio maana tukawa tumeanzisha vitu ambavyo umma kwa wingi wanaweza wakashiriki. Kwa mfano uwekezaji wa pamoja kama UTT. Kwa mfano tuliuona India, UTT, Unit Trust of India ni dude kubwa sana, na karibu kila Mhindi anashiriki kwenye hiyo Unit Trust of India ambayo ni sawasawa na Unit Trust of Tanzania. Kwa hiyo kurudi kwenye swali lako, mageuzi kwa upande mmoja, kama ulivyosema, ilikuwa na ubinafsishaji. Ule ubinafsishaji ulikuwa haumhusu Mtanzania moja kwa moja. Kwa hiyo hapa kwenye masoko ya mitaji na dhamana, mimi niliona fursa ya Mtanzania mmoja mmoja kuweza kunufaika, kwa maana kwamba hisa za makampuni haya ambayo yana binafsishwa zisiende tu kwa wawekezaji wakubwa wakubwa wa nje, lakini inawezekana Watanzania pia kuuziwa hisa kama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi niliona hiyo mantiki na nilifurahia sana kusema kweli kwamba ni fursa kwa Mtanzania naye kuwa mmiliki wa kampuni ambayo inabinafsishwa.
Kwa hivyo hiyo ya NMB ya 2008 ilikuwa ndio mojawapo ya kwanza?
Ni mojawapo, yani mojawapo, haikuwa ya kwanza, lakini ni mojawapo ambayo ilikuwa ina uwezo yani wa kufanikiwa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa nini Watanzania nao wasishiriki, wasiwezeshwe kuwa na kupata hisa kwenye hiyo kampuni?
Iliwashawishi wengi kununua hisa na kuwamiliki.
Kwa wakati ule tulikuwa tayari kuna makampuni kadhaa ambayo yameshaorodheshwa. Kwa hiyo ni yeyote aliyekuwa ana uwezo au ameshawishika kununua, alikuwa anaruhusiwa kufanya maombi na anapewa hisa kwa mujibu wa maombi yake.
Na najua ulikaa pale miaka mingi, umeanza kabla umetueleza kama tu afisa wa sheria hadi umekuja kumaliza kama afisa mtendaji mkuu wa soko la mitaji na CMSA. Miaka mingi hapo yamepita. Unaweza kukumbuka jambo ambalo wewe mwenyewe unajivunia, unasema ni kwa kweli kama ndio legacy yangu inaweza kuandikwa itakuwa kwenye jambo hili?
Vitu vyote ambavyo vimetokea au vimefanikiwa ni because we were part of a team, kwa sababu kuna masuala ya sheria, kuna masuala ya business, kuna masuala ya fedha. Kwa hiyo ni combination ya, ni mchanganyiko wa fikra na juhudi za watu wengi. Lakini pale kimojawapo
Kuna vingi, I know.
kimojawapo labda tulipokuwa tumetunga ile kanuni za kuanzisha Dar es Salaam Stock Exchange, ilikuwa ni kampuni ambayo haina hisa, imedhaminiwa na watu kadhaa, taasisi kadhaa. Sasa utakumbuka kuna neno linaitwa demutualization ambayo ni uwezeshaji wa kampuni ambayo ina hisa zimemilikiwa na watu wachache kuweza kumilikiwa na watu wengi. Sasa tulivyoweza kuifanya hii DSE ambayo tuliianzisha, tulivyoweza kuifanya sasa iwe imilikiwe na watu wengi na Watanzania, mimi hiyo niliona ni kitu kikubwa na kizuri sana.
Nini ambacho kilileta ugumu sana? Kwa sababu hata nikizungumza na afisa watendaji wakuu ambao wamestaafu, hii demutualization inaonekana kama ambaye ilikuwa ndio goli kubwa sana. Unaweza kusema kama ndio goli la World Cup fulani. Sasa nini ambacho ilikuwa inaleta ugumu hadi ndio imekuwa jambo ambalo wote mnajivunia mlifanya?
Okay, sawa. Ugumu ulikuwa ni katika uelewa wa watu ambao unajua hii DSE ilivyoanzishwa, serikali ilikuwa na mkono wake sana mle ndani. Sasa kuishawishi serikali kwamba waachie kiasi wananchi nao wa pale, mimi ndio niliona kidogo kulikuwa na kama ugumu kidogo, lakini baada ya wao kuelewa, kwa sababu iliundwa timu kabisa ya kukisukuma hicho kitu, na hiyo timu ili kuhakikisha kwamba serikali yenyewe na yenyewe imo, ili tukikubaliwa serikali isije ikatugeuka, tulikuwa na watu wawili kutoka Treasury Registrar wamo mle kwenye ile committee ya demutualization. Kwa hiyo nadhani ile ilitusaidia kuondoa hiyo dhana ya kwamba sasa hiki kitu labda kinauziwa watu wachache na nini na kadhalika na kadhalika. Lakini nadhani sasa hivi mnaona kwamba ni kampuni tu kama kampuni nyingine, serikali ina mkono wake, kwa hiyo inapata haki yake, na wananchi waliodiriki kuingia wakati ule nao wanapata na matokeo ya uwekezaji wao.
Na hiyo ni kitu ambacho kusema kweli kama mnaweza kufanya hivyo, mnaweza kuishawishi serikali waone, kwa sababu wao walikuwa labda wanaona tofauti, lakini sasa kuwaelewesha kwamba hapana, hili jambo linaweza kwenda, ila tunahitaji kwamba kidogo mtupe nafasi ili tuweze kuliendesha kama inavyotakiwa kuendeshwa.
Na pia wananchi nao wafaidike na hii, kwa sababu hiki ni kitu kinawatumikia na wenyewe wapate faida, wafaidike na, kwa sababu ukiwa na hisa kwenye kampuni na kampuni inafanya vizuri, na wewe ambaye ni mwekezaji mle ndani unapata na wewe kwa kiasi ambacho uliwekeza.
Labda nikuulize, kwa mfano hatungefanya demutualization wakati ule, labda tungekuwa tunakuja kuifanya wakati huu, miaka 2020 na ingekuwa na same impact, tungekuwa tumepoteza nini chochote pale, au tungekuwa tumegain nini, tumepata nini kama tungekuwa tunakuja kuifanya sasa hivi?
Nafikiri labda sasa hivi labda serikali ingekuwa inauelewa zaidi, kwa hiyo labda tusingekuwa na ile nguvu, tusingetumia nguvu sana kuwaelewesha kwamba ni vizuri iwe demutualized. Nadhani hicho tu, lakini otherwise labda na kwamba faida ambayo DSE ilikuwa inatengeneza, ile dividend ambayo inagawa isingekwenda kwa mwananchi mmoja mmoja au wawekezaji mmoja mmoja, ingeenda kwa serikali labda.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ilileta ile, ilisaidia wananchi waweze kushiriki zaidi ili wakati wagawiwe dividends wanaweza kupata.
Yes. Na wenyewe wanapata, kwa sababu si unamiliki, umenunua hisa kwenye DSE, unaimiliki kipande cha DSE, kwa hiyo na wewe unapata wakati wa kugaiwa, kama imefanya vizuri na wanagawa gawio, na wewe unapata kwa kiasi kile ulichowekeza.
Right.
Sawa. Sasa hivi wananchi wengi wameweza kujitokeza kwa sababu kuna mfumo wa kidijitali. DSE imekuwa tunaenda tunaadhimisha miaka 30. Enzi yenu dijitali ilikuwa sio hivyo kubwa. Unaionaje kwa sura tofauti kama mtu ambaye uliwahi kuwa ndani kuona ukuaji huu wa kidijitali? Je, ni haraka sana au ndio unaweza kusema ndio wakati wake, ama kuna mambo mengine ambayo labda ungeweza kushauri yasiingie sana kwenye kidijitali, yabaki kwenye mfumo ambao tuliouzoea?
Hapana, nadhani hata kuamua kwenda kuweka mifumo ya kuwezesha watu kununua na kuuza hisa kidijitali ni sehemu ya mageuzi. Tusingefanya hivyo, tungekuwa na walaki naona, na labda soko lisingekuwa na ushiriki, labda usingekuwa mkubwa kama ulivyo sasa hivi. By the way, sisi Tanzania pamoja na kwamba tulichelewa kuanzisha masoko ya mitaji na kuanzisha soko la hisa, lakini kuna vitu vingine wanaita wazungu ku leapfrog. Yaani kuna vikwazo ambavyo kwa kuchelewa kwetu wenzetu wamepitia hivyo vikwazo na wamepata suluhisho, sisi vile vikwazo tukaviruka. Kimojawapo ni kuwa na nini, kuwa Dar es Salaam Stock Exchange kuwa na mfumo wa uuzaji na ununuzi wa hisa wa elektroniki. Sisi ndio wa kwanza Afrika Mashariki. Tumepita Kenya, tumewapita hata nchi za Afrika Kusini. Nadhani waliokuwepo ni South Africa na Egypt or something like that. Lakini South Africa ndio najua Afrika chini ya Sub-Sahara, South Africa ndio peke yake ndio ilikuwa na electronic trading system. Sisi Tanzania tulikuwa kama watatu katika Afrika. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinatokea katika ulimwengu, kuna maendeleo ambayo yanatokea katika ulimwengu. Sisi huku kwenye masoko ya mitaji na dhamana ni lazima tuvikubali na tujue jinsi ya kuvitumia ili viweze kufanya kazi yetu iwe rahisi na tuweze kuwa tunakwenda sambamba na mageuzi yanayotokea huku katika mazingira yetu ya.
Ukizungumza na vijana unakutana nao, najua una watoto, labda una wajukuu au vijana ambao unapata muda kukaa nao. Kati ya 10 wangapi wanakuambia kuwa wana hisa kwenye soko la hisa Dar es Salaam au wanawekeza?
Vijana. Vijana labda nitazungumzia mimi watoto wangu na watoto wa jamaa zangu, wengi for the most part wengi wana some kind of holding. Ila kwa watu wazima, mimi kitu kimoja pia niseme najivunia. Kuna jamaa yangu ambaye alikuwa anastaafu. Sasa akawa ananiomba tu ushauri kwa sababu anajua mimi niko katika mambo ya fedha, akaniomba tu ushauri. Naomba unishauri mimi hii pension yangu nifanyeje? Spontaneously tu nikamwambia nenda kamuone fulani kwenye brokerage firm fulani ambayo tulikuwa tumeilicense. Just like that. Huyo mtu mpaka leo yeye alienda kumwambia mdogo wake aliyestaafu baada yake, mdogo wake kwa hiyo ni familia nzima sasa wamewekeza katika masoko ya mitaji na dhamana. So hicho pia ni kitu ambacho wakiniona anasema unajua wewe ndio ulimshauri dada fulani na yeye ndio akaja akatueleza. So the whole family, ni familia nzima wote wameretire, lakini wote wamewekeza kwenye kupitia masoko ya mitaji na dhamana na wako vizuri. Sio wale wastaafu wakuja kusema anakuja nyumbani kwako no, wako vizuri.
Kwa hivyo unatushauri kwa mtu ambaye anafikia umri wa kustaafu ama ambaye ndo anapokea mafao ya kustaafu awekeze tena ile hela kwenye soko la mitaji.
Hiyo ni avenue moja. Kila mtu ana appetite, yani kila mtu ana utashi wake. Hawa fortunately hawa nilivyomwambia, nilivyompa ule ushauri, yeye aliridhika nao na ulimfaa. Lakini mwingine anaweza akawekeza huku na akawekeza na kwingine. Kwa hiyo mimi ningemshauri mtu asiweke mayai yake kwenye, lakini pia asisahau masoko ya mitaji na dhamana. Kuwekeza vizuri kwa kupata ushauri mzuri sio pabaya.
Okay. Na labda naomba nigusie hiyo elimu kidogo. Je, akinunua hisa kuna utofauti?
Akinunua hisa ni uwekezaji pia huo. Ni uwekezaji. Kununua hisa ni uwekezaji. Kununua vipande vya UTT ni uwekezaji. Yeah.
Okay. Kwa hivyo tuache kwenda kulima matikiti.
No, kama matikiti yanakupa faida sawa, lakini well, labda mimi kwa sababu nimekaa sana huku, You make money work for you.
Nafikiri tumemwelewa. You make money work for you. Kiswahili chake unafanya pesa ikufanyie kazi.
Pesa ikufanyie kazi.
Aha. Kwa hivyo wewe utakuwa umetulia, umeweka pesa, fungu la pesa yako sehemu, huku inaenda kuuzwa kwenye masoko, inafanya biashara, inajenga labda barabara, inafanya nini, wewe unasubiri gawio. Kwa hivyo pesa imefanya kazi, wewe unaisubiria.
Lakini pia kuwe na interest nyingine sio vibaya. Sio vibaya.
Sawa sawa.
Unawekeza huku na pia na sehemu nyingine ambayo ni salama. Huku mimi naona huku kwenye masoko ya mitaji na dhamana, kwa sababu kuna udhibiti wa sheria, naona ni mahali salama. Ila na mtu anapowekeza sio anakaa tu sasa, lazima unafuatilia kama ambavyo unaenda kuchungulia vifaranga vimeamkaje leo, lazima ufuatilie unani uwekezaji wako.
Okay. Watu wanaweza kusema labda brokerage zimekuwa nyingi. Unajua sasa hivi kwa sababu ndio fashion sasa hivi, unajua wanatangaza wanafanya nini. Mtu anawezaje kuchagua, je, zote ziko na leseni, zote ziko na udhibiti, zote yani ipi ambayo mtu asifikirie kwamba nimekutana na janja janja au dhana ambayo nimekutana na sehemu ambayo siwezi kuamini?
Ndio maana tunasema kwamba ndio maana mamlaka ya masoko ya mitaji ipo kutoa leseni kwa watu ambao wamekidhi vile vigezo vya mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana. Kwa hiyo mtu unapoenda kutafuta mtu dalali au nani, hakikisha kwamba amepewa, ana leseni halali. Na unaweza kumsearch. Siku hizi kuna namna ya kutafuta taarifa za watu.
Ndio.
Ya, unatafuta tu nani, watu wote, madalali wote wenye leseni halali wanajulikana. Yeah.
Na mtu anaweza kusema kwa mfano labda kuna expiry date. Kwa mfano tuseme mimi ndio labda nilikuwa mjanja miaka 20 hiyo imepita, nimenunua hisa au nilifanya uwekezaji sehemu fulani, lakini nimesahau, lakini ndio nimekumbuka, nimeangalia kwenye faili yangu, nikakutana na hii. Hizi bado ni halali, kuna expiry date au ni kitu?
Hakuna, hakuna.
Okay.
Mimi ninavyofahamu mimi hakuna. Labda kama umewekeza kwenye instrument, nasema kama vile bondi, labda ina kipindi kadhaa, labda kampuni imekopa kutoka kwa wananchi na inalipa riba, itawalipa riba na pamoja na ile na kile kiasi ulichoikopesha baada ya miaka fulani. Kwa hiyo labda kuna bondi ya miaka 4, kuna bondi ya miaka 5, kuna bondi ya miaka 10, kuna bondi ya miaka 20. Kwa hiyo hizo ndio limit, ndio expiry za hizo bondi au tuseme ukopeshaji. Lakini kwenye hisa, ili mradi tu kampuni bado iko imeorodheshwa kwenye soko la hisa, hakuna expiry.
Kwa hivyo ni jambo moja ambalo unaweza kusema kwamba ni la maisha. Kwa hivyo mtu yani ukiingia ni ya maisha, ni ya kwako, ya watoto, wajukuu.
Ni ya kwako, kuna namna ambavyo unaweza kuwarithisha watoto wako au wapendwa wako.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mama Nassama Masinda, umekuwa nasi, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Na bado unaendelea kufanya mambo mengi. Najua unasema umestaafu, lakini uko kwenye bodi tofauti tofauti. Labda tungemalizia kwa kusema sasa hivi Dar es Salaam Stock Exchange au soko la hisa Dar es Salaam likiwa linaadhimisha miaka 30, una ujumbe gani ungependa kuwapa?
Kwanza napenda kuwapongeza sana. Yaani nimekuja hapa, nilikuwa sijawahi kufika kwenye hili jengo. Nimekuja hapa, hii sio DSE ile ya zamani. Kusema ukweli, yani wamepiga hatua na nawasoma kwenye taarifa, wanafanya vizuri, nawapa hongera na nafarijika kuona hatua walizofikia. Kwa kweli wamefanya vizuri sana, nawapa pongezi na ninajivunia na mimi kuwa nilikuwa na mimi kamchango kadogo hapo once upon a time hapo zamani za kale. Asante sana.
Asante sana kwa muda wako, tukutakia kila la heri na tungependa kuona kwenye maadhimisho ya miaka 30.
Asante. Asante, asante.
Tunakaribisha.
Asante sana.